Michael Urio.
Mheshimiwa Mstahiki, kushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi ningependa kuuliza swali kwa kuwa mkurugenzi ndio mtoaji taarifa kwa waheshimiwa ya vikao mbalimbali vya halmashauri, na kwa kuwa Mheshimiwa Mstahiki mwezi wa 8 ulifanya ziara kwenye kata yangu, lakini mimi sikupewa taarifa. Kama wanavyoshangaa wenzangu, Mheshimiwa Rais alikuja na afu wengine wakasema hawakupewa taarifa, na mimi nashangaa Mheshimiwa Mstahiki kwa ujio wako katika kata yangu kuzungumzia mgogoro mkubwa wa ardhi eneo la machimbo ya kokoto lililokuwa machimbo ya kokoto Kunduchi, sikupewa taarifa. Nilikuwa naomba kuuliza kwa mkurugenzi, lakini pia na kwako Mheshimiwa Mstahiki, hilo lilikuwa lina maana gani? Lakini pia hamuoni kwamba tunaendelea kukuza mgogoro na kuchochea uchonganishi kati ya diwani aliyepewa mamlaka katika eneo hilo na manispaa?
Asante. Mkurugenzi, anza na mimi nitajazia sehemu yangu.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, ziara ile ilikuwa ya Mheshimiwa mbunge, sio ziara ambayo tumeandaliwa na halmashauri. Ziara zote ambazo zimeandaliwa na halmashauri, wajumbe wanapata taarifa kutoka ofisini kwa mkurugenzi, kutoka katika ofisi ya mkurugenzi. Ile ziara iliandaliwa na Mheshimiwa mbunge, na ilikuwa jukumu la ofisi ya Mheshimiwa mbunge kutoa taarifa ziara ile. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Meya ameshiriki kwa 100%. Anaweza kuwa na majibu zaidi mazuri kuliko ya kwangu. Asante.
Mheshimiwa Urio, mimi majibu yangu tu, kwanza tukuombe radhi, kwa kweli si kitendo cha kiungwana. Kama kiongozi wa serikali anaweza kaja kwenye kata kuna mwakilishi alafu usipate taarifa. Kwa maana hiyo sio tu taarifa ambayo wewe imekuhuzunisha, hata mimi pia kwenda sehemu ile kutokukuta wewe eneo lile, na mimi kidogo nikajiona ziara yangu ina kasoro. Lakini mkurugenzi, nadhani siku ya Jumamosi tuliwasiliana, ilikuwa afisa mtendaji wa kata ya Kunduchi ndio muandaaji na mtu wa mahusiano wa Kinondoni PRO, nadhani Moela upo, si ndio? Nyinyi ndio tuliwaita wewe na mtendaji wa kata kwa ajili ya kutoa taarifa kwa viongozi wote. Labda sasa kwa kuwa limenihusu mimi, nipate nafasi ya upendeleo unisaidie nini kilitokea wa kupewa taarifa watu wa chini, kwa sababu kabla ya kwenda siku 7 kabla tulikutana ofisini kwangu kuambia mwataarifu.